Fundi katika Zawiyat Masjid Al-Qadiria, na tupo hapa kwa ajili ya ujenzi na tunaendelea na ujenzi. Kama mlivyopata taarifa, nyumba hii ilianguka, lakini tunaihuisha tena kwa kutumia jitihada zetu zote kwa pamoja. Kwa sasa hapo kama unavyoona mheshimiwa, ujenzi unaendelea.
Nimemuuliza Macho Media, nataka nijue mbao na yani kenchi na bati kiasi gani?
Naomba nijibu kama mwenyekiti.
Naam.
Tumekuleta kwamba uone kwamba tuko hapa ili tunapoenda kwenye kikao chetu uone kwamba picha ikoje na wageni mbalimbali ambao, kwa hiyo hayo ndio utayasikia kwenye risala. Asante. Haya.
Nimeiona na mimi
Kenchi na bati ndio swali lake.
Kwamba kenchi na bati au thamani ya jengo lote.
Kenchi na bati.
Hamna
Kiufupi kimaneno humu imeandikwa ila bati 200. Karatasi hapa mwenyekiti. Una Kwa tumekaratasi.
Yeah, tunayo. Yeah. Mbao 2 kwa 6 100, mbao 2 kwa 4 150, mbao papi 200. Lakini chini hapa kuna mbao za rinta 1 kwa 10, mbao 50. Pia chini hapa kuna mbao za rinta kwa ajili ya sahani, mbao 10 na bati ni 100, 200. Thamani yake ni milioni 6. Mimi ndiye mwenyekiti wa kamati. Tutapoingia kwenye ukumbi utajua mengi zaidi ya haya. Haya ni machache. Asante Mheshimiwa Mbunge.
Kwa kama bwana una chochote cha kuelezea labda. Wewe nyinyi ndio mafundi manake. Yaani muelezee the way ambavyo yani au umeridhika bwana.
Mimi nimeridhika na kabla hata sijaenda kwenye kikao cha ndani, wanasema chuma kinapindwa kikiwa cha moto, na ukiona unaona nini ufanye. Mimi sadaka yangu waliposema bati 200 ninasema nitatua zote bati 200. Kwa hiyo fikeni, mkifika kwenye bati fumbeni macho. Alhamdulillah. Sallallahu nabi.
Lakini kiukweli wewe ndio bosi wangu na mimi ndio katibu wako. Sisi ni viongozi ngazi ya kisiasa, chama kinachotawala nchi hii ambao tunafanya amani iwepo na watu tunaabudu katika roho na kweli. Tunaona kule Urusi na Ukraine watu hawawezi kumwabudu Mwenyezi Mungu kwa sababu nchi ina vita. Amina. Mimi kwa majina naitwa Leonard John Magona, ni Mkristo Mkatoliki, Mluguru wa Kolelo, Iwabanguya. Kama kuna waingu hapa hamna shida. Wakati tunafanya utambulisho jana kumtafuta mgeni rasmi, Babu Tale kaniuliza, mwenyekiti wa kamati uliupataje wewe bora? Wewe mtu unaitwa John, mwenyekiti wa kamati, kamati kubwa kabisa na nyeti umeupataje? Nikamwambia Mungu anajua. Na mimi kama mwenyekiti wa kamati nikishirikiana na wenzangu ndio tumefanikisha haya ambayo leo hapa nyinyi wageni wetu mmefika. Tumsalie Mtume. MC aliyotangulia amesahau utambulisho. Mimi natambua uwepo wa maharife mbalimbali wa zawia zote 24 Tanzania. Itafika mahali aidha mmekuja maharife wenyewe, aidha mmetuma wawakilishi wenu. Uwepo wenu kama mimi mwenyekiti natambua. Karibuni sana. Lakini pia mimi siko peke yangu, naomba niite ile kamati ambayo nimeshirikiana nayo Kufanikisha jambo hili. Naomba isije kinyonge. Kamati ile ya ujenzi, kamati ile ya ujenzi naomba ifike hapa mbele, msije kinyonge. Mwenyekiti wewe niko imara, msije kinyonge. Kamati ya ujenzi tafadhali.
Karibuni, karibuni, wageni na majirani. Karibuni, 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 wageni na majirani. Karibuni.
Ukitaka kwenda kuomba mboga kwa jirani, hakikisha unayo nyumbani iliyo chache, ili ukikosa utakuja kula na ile mboga yako. Asante. Kamati unayoiona tukasema tusikae hivi hivi, wageni wetu wakija wakute hata msingi haupo. Tumejikaba sisi wenyewe kama kamati, tukasema walao tuweze kuanza ili wenzetu tuliowaita muone kwamba kweli jambo hili kwetu lina uhitaji mkubwa sana. Kwa hiyo kile kinachoendelea ni hii nguvu ya hii kamati tunayoiona ikiongozwa na mimi mwenyekiti Mr. Football. Asante, naomba mwendelee, mrudi kamati ili mwenyekiti niendelee. Ameniita katika shughuli zake mbalimbali, sijahudhuria hata mwaliko huu mmoja, lakini hii ya juzi nimekuja, kumbe nimekuja kukutana na kitu kizuri sana. Nilipofika nimekuta na uongozi wao wamechagua. Kikao kilipokuwa kinaendelea, sijui ilikuwaje, akatokea mmoja wao akasema hakika huyu awe mwenyekiti wa kamati.
Ya Sayyid Abdul Qadir.
Ndipo nilipopata mwenyekiti, na mimi nimemwambia ninakuahidi sitakuangusha. Na mimi nawaomba wageni wetu mkiwa tumewaita, naomba msiniangushe, naomba tusimwangushe shehe wetu. Baada ya hapo, naomba niseme kidogo. Kwa kawaida nitasema leo upande wa pili, ila yuko mtu mmoja atasema upande huo mwingine, kama hajui shauri lake mwenyewe. Sisi wewe upande wa pili, kwa kawaida Mwenyezi Mungu hajaribiwi, ila kwenye kutoa Mwenyezi Mungu anasema kwenye Agano la Kale, kitabu cha Malaki sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema nijaribuni nanyi mtaona kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni nikawakemea wadudu waharibifu wasiharibu mashamba yenu. Kwa hiyo inawezekana kwa tunalalamika lungwa kwa sababu hatutoi. Naomba leo tutoe. Wewe kule upande wa pili unasemaje? Niambie.
A'udhu billahi samiul alim.
Shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Bifadlillahi jalla jalaluhu wa birahmati rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Fi hadha almadatna alyawm yaqulu jalla jalaluhu fi surati Sad min aya 10 ila 11 au 12, yaqulu subhanahu wa ta'ala: ya ayuha alladhina amanu hal adullukum ala tijara tunjikum min adhabin alim. Awalan tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillah biamwalikum wa anfusikum dhalikum khairun lakum in kuntum ta'lamun. Sadaqa Allahu al-azim. Allah subhanahu wa ta'ala anasema, enyi ambao mmeamini, je, nisikufahamisheni, nisikuonyesheni, nisikupeni dalili, nisikuelekezeni jambo ambalo litakufaeni nyinyi, litakusaidieni, litakuwezesheni, biashara njema ambayo itakufaeni katika maisha yenu ya dunia na akhira. Mwenyezi Mungu akajibu mwenyewe kwa kusema tu'minuna billahi wa rasuli, kwanza kumwamini Mwenyezi Mungu jalla jalalu na mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watujahiduna fi sabilillahi, na kupigana jihadi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini kupigana huko biamwalikum, kwa mali zenu. Innama amwalukum wa auladukum fitna, Mwenyezi Mungu anasema hakika mali zenu na hao watoto wenu ambao mnawaendekeza kuwanunulia magari, kuwajengea majumba, hao ni fitna. Ai fi dini wa dunya, walakin fi al-akhirah kadhalik, ad-dinu wa dunya, walakin ad-dunya mazra'atu lil-akhirah biqawli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Hao ni mali, ni fitna katika dini na dunia. Lakini dunia Mtume amesema ndio shamba la kuchumia akhera. Endapo utaendekeza dunia ambayo ndio shamba la kuchumia akhera, utaipataje akhera bila dunia? Kwa hiyo tutoe mali zetu. Lakini Mwenyezi Mungu akaendelea akasema, wa anfusikum, na nafsi zenu. Leo Babu Tale ana mambo mengi sana kwa nafasi alionayo, akiwa kama ni mheshimiwa mbunge moja tu ameamua kutoka alikotoka kuja hapa kwa sababu ya anfus. An-nafsu, inna an-nafsa la amaratin bisu, kwa sababu ya nafsi yenyewe kazi yake kuamrisha mambo machafu. Babu Tale amesema leo nafsi yangu isiniamrishe mambo machafu, ila niende kwa Sheikh Sidebu Juma. Sheikh Sidebu Juma ametoka Unguja mwaka 40 kuja hapa, ameona thamani ya Sheikh Sidai Babu Tale kwa ajili ya kuja kuvunja msitu. Wazee wetu walikuwa wanacheza ngoma, walikuwa wanakunywa pombe, waliadha bila Mwenyezi Mungu asane. Lakini Sheikh Sidebu Juma amekuja kuvunja yote, mpaka Babu Tale na wazee wake wameathirika, leo wameathirika zaidi. Wa anfusikum, anasema dhalikum, kwa kufanya hayo khairul lakum, ni bora kwenu nyinyi, in kuntum ta'lamu, ikiwa kama nyinyi mnajua. Tuendelee mwenyekiti.
Amin.
Mimi pamoja na mume wangu Saidi Kunambi tunaahidi kutoa shilingi 600,000. Kwa leo nitatoa keshi shilingi 300,000. 300,000 nitatoa tarehe 25 mwezi huu.
Salatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa uwepo wetu, lakini pia kama msemaji alivyosema, watu tuko wengi kweli, mpaka unaletewa barua, manake Allah amekuzawadia hilo.
Amin.
Kwa hiyo tumeona ni vyema kuacha shughuli zetu zote tuitikie huu mwito. Mimi naamini kwamba katibu wangu amesema kwamba utekelezaji wa ilani miongoni mwa utekelezaji wa kweli amani. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi inapambana sana na utulivu. Lakini pia mimi nishukuru jumuiya hii, ni jumuiya ambayo haibagui, inaangalia taasisi zote, kwani tulikotoka jumuiya zipo, lakini mialiko hatupati. Kwa hiyo niseme asante sana. Ahadi yangu ni shilingi 60,000, Leo natoa 10,000, 50,000, tuko kwenye ahadi.
Asante sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi.
Haya, nashukuru kwa mwaliko wenu kuja kuchangia. Naahidi mtachangia shilingi 100,000.
Sasa jumuiya yetu ya maridhiano, juzi tulikuwa na mkutano mkubwa tu Dodoma, na serikali, waziri amelisemea hili leo tunalolifanya hapa, amelisema kabisa, maadili yanamomonyoka kwenye jamii zetu, kuna mmomonyoko mkubwa, na amesema sasa hivi itapendeza sana Waislamu, Wakristo tuongeze nguvu kwa ajili ya kuwalea hawa watoto. Sasa sisi Waislamu hebu tujitahidi. Sijui hapa kuna madrasa, kuna shule. Madrasa ipo, shule ya watoto. Watoto wasome Qur'ani, watoto warudi tukae nao, kwa sababu hali dunia imeshabadilika. Watu imefikia hatua wanaona wao wanajua kuliko Mwenyezi Mungu. Kwa sababu sisi tumekuwa huku. Zamani ukitoka kwetu kama vile Bagiro uje Kinole huku unatumia siku nzima. Lakini sasa hivi dakika tu ukimpigia mtu anakuja hapa na dakika amerudi kule. Na vitendo vingi vinafanyika vya hovyo. Kwa hiyo hebu tujitahidi walimu. Lengo letu ni hili moja. Hakuna mwenye lengo tofauti, kama wote tunamzungumzia Mungu. Hebu tuweke hiki kizazi, tuendelee kuwapa shule, kuendelea kuwapa imani ya Mwenyezi Mungu. Lakini vinginevyo huko mbele tutapata hasara. Kwa sababu watoto kama hawajitambui, kama hawamjui Mungu, ni tatizo kubwa, tena kubwa kabisa. Kwa hiyo mimi niseme, shehe, mashehe mlioko hapa, naomba muongeze bidii kwa ajili ya watoto. Kama mmechukua wa hapa, basi muongeze wengine, sisi tuwasupport. Sisi tuwasupport. Mbona tunasupport watoto wale mayatima? Kwa nini kama kuna watoto wanakaa hapa, kila mtu atatoa riziki yake aliyonayo. Lingine, mimi nimekuja, lakini nilivyopata ile barua nikajaribu kuitembeza kwa watu. Jamani, kuna msikiti huko, msikiti umeanguka, ni wa zamani mno, na wametualika. Ilikuwa tuje watu kama wanne hivi au watano, lakini bahati nzuri muda sio rafiki. Lakini tuna ahadi ya watu wa kuchangia, wamekubali kabisa kwamba bwana tunachangia. Na mmoja hivi tunavyozungumza ameniambia kuanzia Jumatatu kwenda Ijumaa ataniletea 200,000. Kwa hiyo muiangiza hapo. Tunaanza na huyo. Manake yeye amesema natoa 200,000 kuanzia Jumatatu kwenda Ijumaa. Kiongozi yoyote aliyoko hapa anitafute tumpe. Kwa hiyo hili jambo mimi ninashukuru kwa sababu sijui mlikaaje mpaka mkanifikiria na mie. Sijui. Ninawashukuru. Ni jambo jema kabisa. Pale mjini pale kuna msikiti unajengwa tena kwa gorofa. Msikiti ule hakuna mfadhili. Wafadhili ni sisi wenyewe. Gorofa 4 inajengwa iko pale. Na saa hizi tumeshafungua tunasali. Hatuna mfadhili, lakini wafadhili ni sisi wenyewe, tunajikamua. Shilingi 100 yako ni bora sana. Usiseme mbona hii ndogo. Toa. Si Mungu ndo aliyokupa. Toa. Kuna tofali, kama una uwezo wa kununua tofali 2, 1, 3, lete hapa. Lete hapa. Hatuwezi kumpata sijui mzungu wala Mwarabu aje atujengee hapa. Ni sisi wenyewe tujenge. Mimi niwashukuru sana, niwashukuru kwa hilo. Narudisha mic
Kwa mwenyekiti. Asante.
Alhamdulillah, thumma salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdullah salawatu ala alihi wasalamu alayhi, wafaqana Allahu mimma yuhibbu wa yarda. Baada ya kumshukuru Allah subhana na kumtakia ziada za rahma penzi cha Allah subhana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumeambiwa na sisi pia tupeane shukurani. Lakini nyakati hii kwa kazi niliyopewa nadhani kama bado, lakini yawezekana pia sio ya kwangu, kwa sababu sina uzoefu wa kufanya shukurani. Kazi niliyopewa ya kusema muda wa kushangilia umefika. Kwa wale watu wanaojua michezo, yani tumekwenda dakika 90 hakuna kitu kote kote. Wameongeza 30 pia kadhalika, wakaweka na penalty. Wenzetu washapiga 5 lakini wamekosa 2. Sisi mfumo unaochezwa mpira huu, wenzetu wapige zote 5, wameshacheza zote 5, wamekosa 2. Sisi tumeanza muda huu tuna ya 3. Ya kwanza tumepata, ya pili tumepata, bimaana tukipata na ya 3 jambo ndo wakati huu. Kwa hiyo muda wa sasa ule unaotakiwa kushangilia aliyowekwa hapo kwa sababu ya sisi kushangilia, muda wetu umefika. Wamepoteza wapinzani penalti 2, wamepata 3. Sisi mpaka sasa kwenye 5 tumeshapata 3. Sasa tunakwenda kupiga hiyo. Mimi naamini tunashangilia, hasa kwa mwenyekiti huyu, sio mchezo. Natambua uwepo wa mgeni rasmi Mheshimiwa mbunge almaarufu Babu Tale na viongozi wengine, karibuni sana. Mwenyezi Mungu awalipe kheri zaidi na zaidi kwa kuja kutufuta mchozi. Kwa kadri ya mtu vile alivyojitoa, tunamshukuru. Karibuni sana. Kwa majina naitwa Mahmud Amri Waziri. Mahmud Amri Waziri, mimi mwenyeji wa maeneo haya, nimezaliwa hapo kwenye kata ya Mheshimiwa Sheikh Ali diwani wa Tawa, kijiji kiitwacho Logo, kata ya Tawa, tarafa ya Matombo, mkoa huu. Kama miaka 40 na iliyopita. 40 ngapi jamani? 40? Miaka 47 iliyopita mimi ndio nimezaliwa. Tarehe 1, tarehe 7 mwezi wa kwanza, siku ya Jumanne 1975 huko. Mgeni rasmi, karibu kwa heshima na taadhima. Cha kusema sisi huku tunakijua, kwako hatukijui, ila sisi huku cha kusema kila mtu atakachojaliwa, go sawa, alhamdulillah sawa, asante, afadhali. Kila yule atakayefurahi kwa kile ambacho atafurahiwa nacho, kama vile watu walivyompokea Mtume Muhammad kwa mara ya kwanza alipokwenda Madina, ndio tunatakiwa tufurahisie leo hapa, kwa sababu wakati ndio huo umefika. Saidina Hamza amepanda kwenye mnazi, anawaambia watu kwenye mtende mule, mtume yule ndio anakuja. Wengine walipanda juu wamekufa kwa furaha. Basi mimi niwaombe mwenyekiti, na kuomba usife kwa furaha. Kile ambacho atasema mheshimiwa kiwe sababu ya wewe uhai wako. Na mimi kama nataka kuungana na wewe unavyotaka kumtoa yule bwana, ila sio sana.
Ila nitampambania usimtoe. Kiongozi wetu, kwa heshima na taadhima, karibu sana useme.
Mimi nikiwa kubani hapa nakuwa nawiwa na maneno kwa sababu hapa ndo nyumbani. Lakini kama mlivyosema wasemaji waliopita, kilichotuleta ni kupambana kuweka heshima ya shehe wetu, na mimi ni mmoja wao. Heshima hiyo lazima iwepo. Nakumbuka siku ambayo nilikuwa nasafiri na Mheshimiwa Rais naenda Dubai, siku moja kabla nilikutana na Sheikh. Nikamwambia bwana, mimi naenda Dubai na rais huyu huyu. Nikamwambia sio Rais Diamond, Rais Mama Samia. Nikamwambia sio tu kwenda naye tu, napanda naye ndege moja. Basi sawa. Bana, sisi tuna jambo letu kule, nataka niite nifanye harambee. Mimi shekhe nikamkataza. Nikamwambia achana na stori za harambee, mimi naweza kufanya peke yangu. Akanambia hapana. Swala la Sheikh lazima lifanywe na watu. Swala la wewe kwenda kulijenga lile kubwa peke yako, mimi kama mimi sijakukubalia. Sallu ala nabi. Hakuna kitu kizuri kwa binadamu kama kupata nafasi ya kuongea na viongozi wako wa dini vizuri na wakakuelimisha. Hilo tu ambalo alilosema Sheikh Mahmud kwamba hapana, usijenge peke yako. Ningeweza kuhangaika na kushika huku na huku, nikahangaika na lile jengo nikamaliza peke yangu. Lakini husda si nzuri. Naweza nikachukiwa na binadamu nikapendwa na Mwenyezi Mungu. Kuna hadithi moja ya yule nabii ambaye alikuwa na uwezo wa kumwona Mwenyezi Mungu. Nabii nani? Nabii Musa alayhi salam. Nabii Musa alikuwa kila wakati anakwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Sasa siku moja alipata nafasi akawa anakwenda kuonana na Mwenyezi Mungu. Kwa mfano, alipita hapo Changa akakutana na kijana mmoja akamwambia, Nabii Musa, unaenda wapi? Akamwambia, mimi naenda kumuona Mwenyezi Mungu. Basi nenda kamwambie Mwenyezi Mungu mimi nampenda na yeye anipende.
Macho Media, thamani kwa wote.